Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Thursday,
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
the day of deliverance. Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turabandanya n'igifatanye n'inzozi.
Tunaendelea na lile somo linalozungumzia kuhusu ndoto.
So ibifatanye n'inzozi tuzabivugaho kuko dufite byinshi byo kubivugaho.
Hili somo litakuwa ni refu maana tuna mengi ya kuzungumza.
Dufite igihe kirekire cyo kubivugaho.
Tuna mengi ya kuzungumza kuhusu ndoto.
Uyu munsi dusomye mu Itangiriro 37 umurongo wa 5 kugeza ku 10,
Leo hii tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 10, tunakuta habari ya Yusufu.
tuhasanga inkuru ya Yosefu. Uburyo Yosefu yagize inzozi,
Yusufu namna alivyoota,
ararota. Ngarota bagiye mu murima w'ingano,
akaota wakiwa wameelekea kwenye shamba la ngano akiwa na ndugu zake.
ari kumwe n'abavandimwe be. Ngo amaze guhambira umuba w'ingano,
Na walipomaliza kufunga ile miganda,
imiba ya bene se bose yikubita imbere yiwe.
na ile miganda ya ndugu zake yote ikainama mbele ya mganda wake.
Abibwiye bene se ngo bamugirire ishyari.
Na alipowaambia ndugu zake wote wakawa na wivu na yeye.
Baravuga ngo ni ukuri wewe ngo uzaba umwami wacu, ku murongo w'8.
Wakasema, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ngo ni ukuri wewe uzadutwara.
Kweli wewe utatutawala?
Ngo izo nzozi ze n'ayo magambo ye bibatera kumwanga.
Yaani ndoto hizo na maneno hayo yakawafanya wamchukie.
Ku murongo w'9 ngo yongera kurota izindi nzozi.
Kwenye mstari wa 9 akarudi tena kuota.
Aziroterera se.
Na ile ndoto akaenda kumwambia babaye.
Amwe ati nongeye kurota papa.
Akamwambia, mzee, nimerudi tena kuota.
Izuba n'ukwezi n'inyenyeri,
Yaani jua na mwezi
inyenyeri 11
na nyota hizo zilikuwa ni 12 zikiwa zinaniinamia.
binyikubise imbere. Hey, ese aramubwira ngo ceceka wa kana.
Baba akamwambia, nyamaza we mtoto.
Ati njye na nyoko tuzaza twikubita imbere na bene so.
Hivi kweli mimi babako na mamako tutakuja kuinama mbele zako tukushududie?
Iyo usomye Bibiliya ku mirongo ibanza, izi ni inzozi Yosefu yabonye afite imyaka 17.
Unaposoma Biblia kwa mistari ya mwanzoni, hizi ndoto Yusufu alizipata akiwa na miaka 17.
Yari afite imyaka 17.
Alikuwa na miaka 17.
Bibiliya iravuga mu migani
Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme,
ngo Imana ivugana n'abantu rimwe, kabiri ndetse gatatu,
Mwenyezi Mungu huwa anazungumza na watu mara moja, mara mbili, mara tatu, hata kama hawajali.
naho batabyitaho. Ngo mu gihe abantu baryamye basinziriye, Imana ivugana n'imyuka yabo.
Watu wanapolala, Mwenyezi Mungu anazungumza na roho za kwao.
Aha turavuga ku nzozi zifatanye na destinée y'umuntu.
Hapa sasa tunazungumzia kuhusu ndoto zinazoambatana na destiny ya mtu.
Biciye mu nzozi,
Kupitia kwenye ndoto,
Imana ivugana n'umuntu akazoza kiwe
Mwenyezi Mungu huwa anazungumza na mtu kabisa kuhusu destiny ya kwake
n'icyo azaba cyo mu kazoza.
na kile atakachokuwa yeye kwenye future ya kwake, destiny ya kwake.
Si kenshi Imana ivugana n'umuntu ikamubwira amadetayi bizaba,
Si mara nyingi kwamba Mwenyezi Mungu huwa anazungumza na mtu alafu anamwambia zile details zote za atakachokuwa,
ariko mu nzozi umuntu ashobora kubona amadetayi.
lakini kwenye ndoto mtu anaweza kaona zile details zote.
Mu nzozi umuntu ashobora kubona intango akabona n'iherezo ry'ibintu,
Kwenye ndoto mtu anaweza kaona mwanzo na akaona na mwisho.
ku buryo ibintu byose acamo
Kwa vyovyote anavyovipitia,
aba azi ukuntu ibintu bizasoza,
yani anajua kabisa vitakavyohitimishwa.
kuko Imana ihera mu itangira ikavuga iherezo.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye huwa anaanza kwenye mwanzo hadi mwisho.
Imana ivuga iherezo rye.
Mwenyezi Mungu huwa kabisa anasema mwisho wa.
Ishobora kutakwereka hagati na hagati,
Inawezekana asikuonyeshe katikati, lakini anakuonyesha mwisho.
ariko ikavuga iherezo. Noneho wowe ukita ku iherezo,
Na wewe unajali ule mwisho,
ariko ntuzi ukuntu ibintu bizatangura,
lakini hujui mwanzo utakuwaje na hujui utakutana na nini,
ntuzi n'ibyo uzahuramo nabyo hagati, ariko iherezo ryo yarikubwiye.
lakini ule mwisho yeye amekufichulia.
Iherezo rya Yosefu
Mwisho wa Yusufu
nuko bene nyina 11
ni kwamba wale ndugu zake 11 na babaye na mamaye, yani watainama mbele zake, atawatawala, atakuwa mtu mkuu.
na se na nyina bazikubita imbere, azabatwara, azaba umuntu ukomeye. Ariko inzira Yosefu agiye gucamo iratangaje,
Na njia Yusufu anayoenda kuipitia ni ya ajabu.
inzira bizacamo iratangaje.
Hiyo njia atakayoipitia inashangaza.
So ikibazo si inzira ibintu bicamo, Icy'ingenzi ni uko icyo Imana yavuze gisohora.
Tatizo sio njia, Cha msingi ni ili lile neno Mwenyezi Mungu alilolinena litimie.
So inzira zose Yosefu yaciyemo ni uko zari ziteguwe
Njia zote Yusufu alizozipitia ndo hivyo hivyo zilizokuwa zimeandaliwa ili aweze kufika pale Mwenyezi Mungu aliposema.
kugira ngo agere aho Imana yavuze. Icyamubayeho cyose cyari gifite uruhare mu gusohoza umugambi w'Imana.
Kilichotokea chochote kwa Yusufu kilikuwa na lengo la kutimiza ule plani ya Mwenyezi Mungu.
Ikibazo si inzira uri gucamo,
Shida sio njia wewe unayoipitia, sio vile vipindi vigumu unavyovipitia.
si n'ibihe bibi ucamo. Igikomeye ni ukuba uwo icyo Imana yavuze.
Cha msingi wewe ni ili uwe kile Mwenyezi Mungu alichosema kwa maisha yako.
Kandi byose ibyo ucamo,
Tena yote hayo unayoyapitia, mahali popote unapopita, njia
aho uca hose, inzira ikuganisha mu mugambi w'Imana.
inakuelekeza kwenye plani ya Mwenyezi Mungu.
Yosefu kwangwa na bene se,
Yusufu kuchukiwa na ndugu zake
bakagera n'abo bamuta mu bwobo,
mpaka wakaplani kabisa kumtupa kwenye shimo, wakamuuza kwa wageni
kumugurisha n'abanyamahanga, kugurwa n'umukozi wa Potifari, witwa Potifari, umukozi wa Farawo,
na kununuliwa na Potifa yule mtumishi wa Farao
aho yari yagurishijwe muri Egiputa,
huko alipouzwa huko Misri,
kuba muri gereza imyaka irenga 10,
kuishi gerezani miaka ya zaidi ya 10.
byose byasohozaga umugambi w'Imana.
Hayo yote yalikuwa anaelekea kutimiza plani ya Mwenyezi Mungu kwa maisha yake.
Uriya wari umugambi w'Imana,
Ukweli ni kwamba hiyo yote ilikuwa ni plani ya Mwenyezi Mungu.
kuko ikintu Yosefu cyagombaga kumukomeza
Kwa kuwa Yusufu kitu kilikuwa kinatakiwa kimuimarishe ni kumtambulisha kule kwa mfalme, ni kile kipawa alicho nacho.
no kumumenyekanisha ibwami ni ingabire ya Yosefu. Rero ingabire ya Yosefu
Na kipawa hicho alichokuwa nacho ilikuwa kuna mahali ilikuwa inatakiwa sasa ikatumike, ikaonekane.
hari ahantu yagomba kwigaragariza, hari muri gereza,
Hapo ilikuwa ni gerezani.
hari muri gereza.
Ilikuwa ni gerezani.
Ahandi hose Yosefu yagomba kujya,
Mahali popote Yusufu ilikuwa anatakiwa aende, kile kipawa alicho nacho kisingelijulikana.
ingabire ye ntiyagomba kumenyekana. Ariko ageze muri gereza, ingabire ye iramenyekana.
Alipofika tu gerezani, na kile kipawa chake kikajulikana.
Niyo mpamvu haje abantu bavuye ibwami
Ndio maana kulikuja watu kutoka kwa mfalme wakakutana na Yusufu gerezani, na Yusufu akaanza sasa kutumia kile kipawa chake.
bahurira nawe muri gereza. Yosefu atangira kwapurika ingabire ye. Umunsi umwe arabasobanurira
Siku moja akawatafsiria ndoto, na alivyovitafsiri vikatokea.
ibyo ababwiye biraba. Uwasubiye ibwami
Aliyerudi sasa kwa mfalme akamsahau.
aragenda aramwibagirwa, kuko igihe cya Yosefu cyari kigeze.
Kwa kuwa sasa kipindi sasa Yusufu kipindi chake na yeye kimetimia, mfalme akaota.
Umwami arongera arota, arose inzozi ziramucanga,
Alipoota zile ndoto zikamchanganya, yaani akakosa mtu wa kutafsiri.
habura isiguro. Wa muntu aramwibuka,
Yule mtu aliyemsahau Yusufu gerezani akamkumbuka, akamfuata mfalme akamwambia mfalme, wacha nikukumbushe, nilipokutendea makosa ukanipeleka gerezani, kuna mwanaume niliyokutana naye huko.
agenda asanga umwami, ateka nkwibutse igihe nagukoraga amakosa ukashyira muri gereza, nahuriye n'umugabo afite gusobanura inzozi,
Yaani huyo mwanaume anatafsiri ndoto.
tumuhamagaye yagusobanura.
Tutakapomuita hapa anaweza katafsiri hata ndoto zako hizi.
Dore kuri Imana isoza isezerano,
Sasa tizama Mwenyezi Mungu anavyotimiza agano, kutoka gerezani mpaka ikulu huko kwa mfalme, kutokana na kile kipawa alichokuwa nacho Yusufu.
kuva muri gereza kujya ibwami, kubera ingabire yari iri muri Yosefu. Yosefu avuye muri gereza ajya ibwami,
Yusufu akatoka gerezani akaelekea kwa mfalme na akatafsiri zile ndoto ngumu za mfalme.
asobanuye inzozi. Asobanuye inzozi, umwami avuga ngo nta hantu twakura undi muntu uri mu mwuka w'Imana umeze.
Alipozitafsiri, mfalme akasema kabisa, hakuna mahali popote tunaweza kupata mtu ana roho wa Bwana kama wewe.
Bituma Yosefu akomera
Na ikamfanya Yosefu kuwa imara mpaka leo.
kugeza iki gihe. Naho Yosefu amaze gukomera,
Hata kama Yosefu ameimarika,
ariko se na nyina na bene se ntibarikubita imbere ye.
babake na mama na nduguze hawajaja kumsujudia.
Inzara iratera muri Egiputa,
Njaa ikavamia huko Misri,
bene wabo baza gusuma muri Egiputa,
na ndugu zake wakaja kufanya manunuzi ya chakula huko Misri, wakakutana na Yusufu.
bahura na Yosefu. Yosefu arabamenya,
Yusufu yeye akawatambua na akajifunua kwao, na ikafika muda kweli wakaja wakamsujudia, na mama na baba wakaja wakamsujudia, na ile ndoto tayari ikawa imetimia.
arabihishurira. Igihe kiragira bikubita hasi imbere ye, na se na nyina baraza bikubita hasi. None inzozi ziba zirasohora. Reba inzira rero zo gusohora kw'inzozi.
Sasa tizama hiyo njia,
Hari uguca mu rwobo,
kuna kupitia kwenye lile shimo, kuna kuuzwa, kuna kwenda kuwa mfanyakazi kwa Potifa, kuna kusingiziwa na yule mke wa Potifa, kuna kuwekwa gerezani miaka 10.
hari ukugurishwa, hari ukujya gukora kwa Potifari, hari ukubeshyerwa n'umugore wa Potifari, hari ugushyirwa muri gereza imyaka 10. Aho hose Yosefu yibazaga ibyo yarota.
Hapo Yusufu alikuwa akajiuliza ile ndoto, anajiuliza yale aliyoyanena, akasema, anajisemesha sasa, haya hatotimia.
akibaza n'ibyo yavuze, akibaza ati ibintu bizasohora. Hari n'abavuga ngo ni Yosefu wakoze amakosa,
Kuna wengine huwa wanasema kweli eti ni Yusufu ametenda makosa kwa kuwa yeye alikuwa akiwaambia watu ndoto zake.
ngo uko yabwira abantu indoto ziwe. Byari bikenewe byose kaca muri iriya nzira,
Ilikuwa ilibidi apitie katika njia zile,
kuko nuko byari biteguwe.
kwa kuwa ndo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameplani.
Igikomeye ni uko yabaye icyo agomba kuba cyo.
Cha msingi ni kwamba ile ndoto ilitimia, na ndoto zinazoambatana destiny na destiny zinafanya njia yote unayoipitia, yale magumu yote unayoyapitia, zile vita unazozipitia, wewe hutojinyonga, hutojichukia, maana wewe unajua mwisho wa yale magumu.
Inzozi zifatanye na destinée zituma inzira yose ucamo, ibikomeye byose uhura nabyo, intambara zose uhura nazo, ntabwo uziyahura, ntabwo uziyanga, uzi uko bizasoza. Aho ugana urahabona,
Unapoelekea wewe unapajua, unapoelekea wewe unapafahamu, unapaona, unapafahamu, unapajua kabisa.
aho ugana urahabona, urahazi, urahazi. Yosefu ubuzima bwose yacagamo,
Yusufu popote alipokuwa anapitia, akiwa kwenye lile shimo, nduguze wakiwa wanajadili namna wanaweza kumuua,
ari mu rwobo, bene baba bari kuganira ngo bamwice, Yosefu avuga ngo sindapfa,
Yusufu yeye alikuwa anakiri kabisa, mimi sintokufa,
ahubwo muzanyikubita imbere.
bali mtasujudu mbele zangu.
Muka Potifari ari kumubeshyera,
Mke wa Potifa akiwa anamsingizia, akiwa anahukumiwa kwenda gerezani miaka 10, walisema tunakufunga maisha yako yote.
acira urubanza rwo gushyirwa muri gereza, baravuze ngo tugufunze ubuzima bwawe bwose, ariko azi icyo yarose.
Yeye anajua alichokiota, anajua kabisa.
Aravuga ati icyo nzi ntago ya nyenyeri n'ukwezi bizaza kwikubita imbere yanjye muri gereza,
Akasema mimi ninachokijua, zile nyota 12 na ule mwezi hautokuja kunisujudia gerezani, na wamenitafsiria ndoto zangu ni nini.
kandi bansobanurira inzozi zanjye icyo ari cyo. Igihe kizagira nzatwara,
Itafika muda na mimi nitakuwa mtawala, na mimi nitakuwa mfalme.
igihe kizagira nzaba umwami w'abantu. So rero ibyo byose Yosefu yacagamo,
Sasa yote Yusufu aliyokuwa anayapitia, yeye alikuwa anajua destiny ya kwake.
yakomeraga azi icyo azaba cyo ejo hazaza. So inzozi ni iz'agaciro, ugomba kuzitaho.
Ndoto ni za thamani, ni lazima uzijali.
Igikenewe mu ijambo rimwe
Kwa neno moja ni kujua tafsiri ya ndoto hizo, na hilo itakusaidia kwa maisha yako.
ni ukumenya icyo izo nzozi zisigura, nibyo bizagufasha mu buzima bwawe. Nimero ni ya yindi, guteranya 154
Namba ni ile ile, plus 254 74 3 94 27 57.
74 3 94 27 57. Turakwakiriye muri Holy City of God Temple Nairobi Jamhuri.
Tunakupokea ndani ya Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Ushobora gufata nanjye gusenga iri sengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray. Amen.
Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo.
Ujye wibuka gusangiza abandi iki kiganiro.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, shalom, naho ku munsi wa gatatu, ku munsi wa kane.
Shalom shalom, tutarudi kuonana siku ya Alhamisi.